Tunaendelea sehemu ya tatu ya ndoto pamoja na tafsiri zake. Tumekuwa na muda mzuri wa kujifunza ndoto pamoja na tafsiri zake na namna ya kufanya unapoota hiyo ndoto. Ni kweli asilimia kubwa ya ndoto inaweza katokana pia na shughuli ambazo mtu anafanya kila siku, lakini pia kuna ndoto ambazo hazitokani na shughuli ambazo mtu anazifanya kila siku. Kuna mtu anaweza kaota ndoto ambayo hata yamkini hajawahi kufanya shughuli, lakini kuna ndoto akaota. Kwa hiyo tukaangalia pia ndoto huwa zimebeba maana. Usipende kupuuzia ndoto, usipende kudharau ndoto, kwa sababu ndoto huwa zimebeba maana au huwa zinaashiria jambo fulani. Kwa hiyo tulipata muda mzuri sana wa kujifunza ndoto pamoja na tafsiri zake. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kujumuika nasi kwenye channel yetu ya Nguvu ya Maono Media, ili uendelee kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunayatuma kupitia chaneli yetu, unaweza ukabonyeza kitufe chekundu yani subscribe na kisha kitufe cha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunayatuma ambayo yatakujenga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuendelee. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia baadhi ya ndoto pamoja na tafsiri zake. Ndoto ya kwanza, kuota nyuki au kuota umezingirwa na nyuki. Kama utaona nyuki au umezingirwa na nyuki, hiyo huwa inaashiria mashambulizi ya kiroho. Ukiona unakimbizwa na nyuki au umezungukwa na nyuki wanakushambulia, hiyo huwa inaashiria mashambulizi ya kiroho. Kwa hiyo ukiona hata mtu kamuona kwenye ndoto amezingirwa na nyuki, hiyo huwa inaashiria ni mashambulizi ya giza juu ya mtu huyo. Kwa hiyo hata kama upo kwenye kazi ukaota umeshambuliwa na nyuki, unakimbizwa na nyuki, hayo huwa ni mashambulizi ya nguvu za giza. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kufunga na kuomba, kupinga kila roho ya mashambulizi ya nguvu ya giza. Kwa hiyo unatakiwa uombe unapoona umezingirwa na nyuki au unakimbizwa na nyuki, hiyo ndoto huwa inaashiria mashambulizi katika ulimwengu wa kiroho. Kama umeona uko kazini lakini unaona nyuki wamekuzingira wanakushambulia, hiyo ndoto inakuwa inaonyesha ni mashambulizi ya nguvu za giza. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kufunga maombi hata ya masaa 12, kufunga na kuomba na kuziharibu kila mipango na nguvu zote za giza, kuharibu kila nguvu za giza ambazo zinafuatia maisha yako, ambazo zitaziharibu hatima yako na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ndoto hiyo inakuwa inaashiria ni mashambulizi, lakini pia inakuwa inaashiria kutokufanikiwa kimaisha. Kwa hiyo unatakiwa ukatae. Ukiona umezungukwa na nyuki au unakimbizwa na nyuki, hiyo ndoto huwa inaashiria mashambulizi. Kama hiyo ndoto inaashiria mashambulizi, unachotakiwa kufanya ni kupata muda wa kutosha kuomba, kufunga kila roho zote za mashambulizi katika jina la Yesu Kristo. Lakini ndoto ya pili ni kuota umeibiwa taji au umepoteza taji. Kuota umeibiwa taji, hii inaonyesha kupoteza umaarufu. Kama wewe ni maarufu, ukiona kwenye ndoto umelala ukaona umepoteza taji, hii inaashiria pia kupoteza umaarufu na kurudi nyuma. Lakini pia kupoteza taji inaweza kuashiria kushushwa cheo au wadhifa ofisini na katika nafasi yoyote ya kiuchumi na kisiasa. Kwa hiyo ukiona umepoteza taji, hii ndoto huwa inaashiria kupoteza umaarufu na pia kurudi nyuma. Pia huwa inaashiria kushushwa cheo. Kama wewe ni mfanyakazi, hiyo ndoto inakuwa inaashiria kushushwa cheo. Ukiona umepoteza taji, maana yake umepoteza nafasi yako. Kwa hiyo inaweza ikaashiria kupoteza cheo au kupoteza nafasi. Kwa hiyo unachotakiwa kuomba ni kupinga kila mpango mibaya iliyopangwa, mipango yote mibaya ambayo iko mbele yako, kuiharibu katika jina la Yesu. Unaweza kuomba ukasema, katika jina la Yesu ninaharibu mipango yote ya giza na isambaratisha kwa damu ya Yesu. Mipango yote ya giza ambayo ipo kwa ajili ya kuniharibia misi vyangu, kupoteza nafasi yangu, nina hiyo mipango na iharibu katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukiona umepoteza taji, hii inaashiria ni kupoteza umaarufu au kupoteza cheo au kushushwa cheo. Kwa hiyo ukiona ndoto za namna hiyo unatakiwa uombe. Lakini ndoto nyingine ni kuota unajificha. Unakuta labda unakimbizwa lakini unaona unajificha. Kwa hiyo ukiota ndoto hii unajificha, yani watu wanakutafuta lakini umejificha, hii ndoto huwa inaashiria maadui wanafuatilia maisha yako, lakini uko chini ya ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo ukiota unakimbizwa lakini unajificha, watu wanakutafuta umejificha, hii ndoto huwa inaashiria maadui wanafuatilia maisha yako, lakini uko chini ya ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo ukiota ndoto hii unatakiwa usimame umshukuru Mungu, usome ile andiko kitabu cha Zaburi 121 mstari wa 8. Neno la Mungu lasema, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Kwa hiyo nitakumwambie Mungu nakushukuru kwa ulinzi wako, na pia uendelee kumwomba, mwambie Mungu aendelee kukulinda, aendelee kuepusha, aendelee kukulinda, akuepushe na kila balaa na kila mikosi, akuepushe katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukiona umeota unakimbizwa lakini unajificha na watu wanakutafuta, hiyo ndoto inaashiria maadui zako wanakutafuta, lakini upo kwenye ulinzi wa kimungu. Ndoto nyingine, ndoto ya nne, ukiota mbwa, ukajiona kwenye ndoto unacheza au kubeba mbwa, huwa inaashiria roho chafu, uovu, hasa uasherati na uzinzi. Kwa hiyo ukiota mbwa au umeota umeng'atwa na mbwa, hii ndoto huwa inaashiria roho chafu, roho ya uzinzi na uasherati. Maanake ukijiona kwenye ndoto unacheza na mbwa au ukaona umeng'atwa na mbwa, hii ndoto huwa inaashiria roho chafu, roho ya uzinzi na uasherati inakuwa inakutafuta. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa makini sana, lakini kupata muda wa kutosha wa kuomba kwa bidii. Omba kwa kufunga kila roho ya zinaa na uzinzi iliyotumwa kwako. Kwa hiyo ukiota ndoto hii unacheza na mbwa au ukaona umeshambuliwa na mbwa, unatakiwa uombe ufunge kila roho ya uzinzi na uasherati ambayo inafuatilia maisha yako. Unaweza kusoma na kitabu cha Yeremia, unaweza kusoma kitabu cha Yeremia sura ya 23 na mstari wa 29. Yeremia 23 mstari wa 29. Unaweza ukasimama na ili andiko litakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Umeona neno la Mungu asema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Kwa hiyo ukiota mbwa, kwa hiyo hii ukiona mbwa anakufuata au unakimbizwa na mbwa au mbwa amekung'ata au unacheza na mbwa, hii ndoto huwa inaashiria roho ya uzinzi na uasherati. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kuomba kuvunja kila roho ya uzinzi na uasherati ambayo inafuatilia maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukijiona unacheza na mbwa au unakimbizwa na mbwa au umeng'atwa na mbwa, hii ndoto huwa inaashiria roho ya uzinzi na uasherati inakufuatilia. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kusimama na kuomba kuvunja kila roho ya uzinzi na uasherati inayofuatilia maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine. Usisahau kushare kwa ndugu, jamaa na marafiki ili tuweze kuwafikia watu wengi. Amen.